Wao kwa undani wao wanaweza wakawa walimaanisha hivyo, lakini mimi sioni, kwa sababu hata mama naye alivyokuwa anaandika yale maandishi, unajua kama ingekuwa yana hivyo vitu ambavyo vinazungumzwa kipindi wanafanya huo uandishi, at least ningekuwa naona hizo reaction za bwana hivi na hivi, weka mwekei, lakini bibi mkubwa alikuwa tu akiandika weka hivi weka kawaida, yuko normal tu. Kwa hiyo mimi siamini, alafu nafikiri kwa watu ambao wanamfuatilia Khadija Kopa, hivyo ni vitu vya kawaida tu tangu mziki wake wa miaka hiyo, ni vitu ambavyo yeye anavifanya, ni vitu tu vya kawaida. Sasa hapo swala la kidodi mimi mwenyewe vile vile nashindwa kuelewa, sijui inakaa kwenye engo gani, lakini
Kuna kidodi, kuna king'ang'a. Ukimwambia hivyo mtu anakuwa anaelewa, na mule limetajwa
haya, labda nikuulize, King'ang'a wewe unamjua ni nani?
Zuchu,
Kwa nini King'ang'a?
sababu Kamganda Mondi
Walioganda mbona wengi? Kwa hiyo wewe ukizungumzia neno huyu bwana king'ang'anizi, kwa huyo Zuchu huyo. Kwa hivyo ni vitu vya kawaida tu.
Luba.
Bwana huyu Ruba huyu, mbona hayo maneno yalikuwa yanatumika muda tu, bwana huyu king'ang'anizi, king'ang'a. Kwa nini awe Zuchu tu ndo king'ang'a? Ving'ang'a wengi. Kwa hiyo mimi leo tena nisilitumie neno king'ang'a kwamba nikishasema king'ang'a hapa nimemtaja Zuchu hapa. Hapana, hilo swala halipo. Usinigombanishe ndugu mwandishi. Mimi nazungumzia, sijasema swala la kuchambana, ila nazungumzia mashairi mengi yalikuwa
Ila mashairi si yameelezea kabisa, hujalipiwa kodi, sijui hela ya pango, direct kabisa.
swala la kulipiwa kodi mjini hapa ni wengi, sio huyu ambaye tu anasemekana ameambiwa, ni wengi ambao hawajalipiwa kodi. Kwa hiyo mimi naamini ni mashairi tu ya kawaida ambayo mama yeye aliamua kuyaweka, weka hivi weka hivi, itaenda mjini, na kama unavyoona imeenda mjini. Swala la kulipiwa kodi ni watu wengi ambao hawajalipiwa kodi, sio lazima tu awe yeye ambaye mnamsema. Ni kushindwa tu kuielewa maandiko. Labda nizungumzie hilo swala au nizungumzie hiyo engo, ni kushindwa tu kuelewa maandiko. Kama mtu anakwambia ngoma ni haramu, labda ipigwe daku, hiyo daku pia wanatumia ngoma. Yaani tofauti ya sisi ngoma zetu na za kwao ni ipi? Yote inawambwa kwa kutumia ngozi, midundo ni ile ile. Tofauti yake ni nini? Ni kutaka tu kutengeneza mazingira kwamba ionekane kitu fulani ikipigwa kwenye mazingira fulani ni haramu, kitu fulani ni halali. Kikubwa sisi tulikuwa hatumkosei Mungu, hamna mtu alikuwa anacheza uchi, hamna mtu alikuwa anajidhalilisha. Basi naamini tuko kuna mashairi ya Waarabu. Tukiyasikiliza mashairi ya Waarabu yana hiyo michambo, lakini kuna Watanzania wengi leo wanasikiliza mashairi ya Waarabu afu wanaamini ni kaswida, haina maudhui yoyote ya kumuhusu Mungu. Ili iwe kaswida lazima maudhui yake yawe yanamuhusu Mungu. Sijui kama unanielewa. So Tanzania sisi kwa kuwa hatuna huo uelewa, tunasikiliza baadhi ya mashairi ya Kiarabu ambayo mengine ni ya kijinga tu, ila kwa vile yameimbwa kwa lugha ya Kiarabu sisi tunaamini ni Uislamu, tunaamini ni vitu vya kumuhusu Mungu, tunaamini ni kaswida. Kumbe sio kaswida, lakini ni ujinga ujinga tu ambao watu wanaamua kuutengeneza ili ionekane kitu fulani. Kwa mashairi mengi pale niliyaona mama mwenyewe Khadija Kopa ndo alikuwa ameandika mashairi mengi. Kwa hiyo Zuchu naye alikuwa anachombeza tu neno moja moja, na sisi kwenye baadhi ya midundo kwamba mdundo huu ukiweka neno fulani linakuwa lina sound vizuri, ndo ambapo tulikuwa tunachombeza. Lakini mashairi mengi pale alikuwa ameandikwa na Khadija Kopa. Zuchu yeye alikuwa ameongeza ongeza tu mashairi machache pale. Kwa hiyo kazi ilikuwa ni kama hivyo.
Katika kuwa na mpiga vigoma anayelipwa hela nyingi hapa Tanzania. E bwana, yani mimi sitaki ukopeshe kopeshe leo. Nataka nijue connection yako wewe na Zuchu na Wasafi kwa ujumla, umeipataje pataje kwanza?
Tulianza mbali kidogo. Mimi bwana na kikundi changu kama kile mnachokijua cha kupiga ngoma vile. Tulikuwa tunapiga tu mtaani mtaani, lakini mara nyingi tulikuwa tunapiga kwenye yale matamasha yale. Kwa kuna yale matamasha ya kitamaduni yale. Kwa kwenye yale matamasha ya kitamaduni tamaduni yale ndo tunapiga piga sana, tunapiga sana yale matamasha yanakuwa na wageni kutoka nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo wanakuja wageni kutoka Norway, Japani, China, Uingereza, Marekani, wapi wapi. Kwa hiyo kule sisi tulikuwa tunapiga, kwa tukaanza kupata na show sasa za kimataifa, kwa tunaenda nje za nchi za nje, tunaenda tunafanya hivyo vitu, tunapiga hivyo ngoma, na nafikiri wao pia Wasafi walianza kuniona mimi kwenye hayo matamasha, lakini kuna kipindi waliwahi kuona baadhi ya kazi zangu nikiwa au kazi zetu tukiwa nje ya nchi huko Ulaya. Kwa hiyo ndo wao wakapenda, wakaona sasa hawa ni watu ambao unajua Wasafi wanapenda kufanya kazi na watu ambao wana kazi zao zinaenda.
wanakuwa kimataifa, international. Kwa hiyo wao walivyotuona ndo wakatufuata, kwa sababu sisi kikundi chetu kiko Unguja kule, wakaja ndo tukazungumza nao tukaanza kufanya kazi.
Watu walishazoea kwamba vikundi vya ngoma vinakuwa rafrafu kama mlivyo, lakini kwa nini msiwe labda classic fulani hivi? Kwa sababu mnapiga hela nyingi sana. Kwa nini mpo vile vile local?
Tunajitahidi baadhi ya vitu kuwa smart, lakini ukiuzungumzia ile aina ya vigoma, vigoma ni Uswahilini, vigoma ni Uafrika. So ukiwa una suti na vigoma watu watakuona muongo. Yaani huwezi kuvaa suti ukacheza ngoma au ukapiga ngoma. So tunavyokuwa kwenye eneo la kazi tunatakiwa tuende sawa na ile tamaduni ili tusije tukaipoteza ikaonekana kwamba tamaduni fulani ya Kigoma ilikuwa wanavaa hivi, wanavaa hivi, wanavaa hivi, au sisi tukaibadilisha, tutakuwa tunaua ile tamaduni. Kwa hiyo sisi ukituona tukiwa kwenye kazi tunakuwa lafu kweli, lakini tukiwa nje ya kazi, kwa kuwa tunapiga hela nzuri, tunavaa vizuri, tunapendeza, tunafanya vitu vizuri vya msingi na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo ukituona tuko lafu, tujue tuko kwenye maeneo ya kazi, kwa sababu ile sanaa yenyewe inahitaji hivyo vitu.
Watu nimepitia comment nyingi katika Instagram na TikTok, wanasema ile movement yenu ya nyimbo kipindi mnafanya clip mpaka ikaamua kurushwa ile, nasikia mlianza kufanya mazoezi tokea mwezi wa Ramadhani. Hii inakuwaje hii? Yaani vipi mlikuwa mfungi ama?
Sio kwamba tulikuwa hatufungi, tulikuwa tunafunga, lakini kuna namna, najua bwana, sisi tunaambiwa asiyefanya kazi na asile. Na sisi kwa upande wetu tushajichagulia kwamba ile ndio kazi yetu na ambayo sisi tunaona haimkosei chochote Mungu wetu. Kwa hiyo hata iko kipindi cha Ramadhani tulikuwa tunafanya, lakini hatukuwa tunafanya baya lolote, kwa sababu kikubwa kilikuwa ni mkono uende kinywani bwana.
Ngoma haramu, lakini inaruhusiwa kupigwa kipindi kile, nasikia ni daku tu.
Ni kushindwa tu kuielewa maandiko. Labda nizungumzie hilo swala au nizungumzie hiyo engo, ni kushindwa tu kuelewa maandiko. Kama mtu anakwambia ngoma ni haramu, labda ipigwe daku, hiyo daku pia wanatumia ngoma. Yaani tofauti ya sisi ngoma zetu na za kwao ni ipi? Yote inawambwa kwa kutumia ngozi. Midundo ni ile ile. Tofauti yake ni nini? Ni kutaka tu kutengeneza mazingira kwamba ionekane kitu fulani ikipigwa kwenye mazingira fulani ni haramu, kitu fulani ni halali. Kikubwa sisi tulikuwa hatumkosei Mungu, hamna mtu alikuwa anacheza uchi, hamna mtu alikuwa anajidhalilisha. Basi naamini tuko sahihi zaidi.
Sasa maneno yale, michambo ile si kama kusengenya, sijui ni kama kumchamba mtu, kama ni kidini pia yakaa sawa kwa ule mwezi.
Tukiangalia, ngoja nikwambie, kuna mashairi ya Waarabu. Tukiyasikiliza mashairi ya Waarabu yana hiyo michambo, lakini kuna Watanzania wengi leo wanasikiliza mashairi ya Waarabu afu wanaamini ni kaswida, haina maudhui yoyote ya kumuhusu Mungu. Ili iwe kaswida lazima maudhui yake yawe yanamuhusu Mungu. Sijui kama unanielewa. So Tanzania sisi kwa kuwa hatuna huo uelewa, tunasikiliza baadhi ya mashairi ya Kiarabu ambayo mengine ni ya kijinga tu, ila kwa vile yameimbwa kwa lugha ya Kiarabu sisi tunaamini ni Uislamu, tunaamini ni vitu vya kumuhusu Mungu, tunaamini ni kaswida. Kumbe sio kaswida, lakini ni ujinga ujinga tu ambao watu wanaamua kuutengeneza ili ionekane kitu fulani ni halali na kitu fulani ni haramu.
Sasa ile moment ilikuwaje mpaka nyinyi mnaanza kukusanyika kuandaa? Nadhani pale ilikuwa ni nyumbani kwa Khadija Kopa kama sikosei, mpaka mnaanza kuchora chora ile na kuamua sasa kumtupia kijembe direct mtu fulani kidodi.
Sisi engo yetu sisi ilikuwa kwenye kupiga kile kigoma. Kwa sisi tulitafutwa, engo nzima ilikuwa ni kwenda kupiga ile ngoma. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunachombeza tu baadhi ya vitu, lakini kwa mashairi mengi pale niliyaona mama mwenyewe Khadija Kopa ndo alikuwa ameandika mashairi mengi. Kwa hiyo Zuchu naye alikuwa anachombeza tu neno moja moja, na sisi kwenye baadhi ya midundo kwamba mdundo huu ukiweka neno fulani linakuwa lina sound vizuri, ndo ambavyo tulikuwa tunachombeza. Lakini mashairi mengi pale yalikuwa yameandikwa na Khadija Kopa. Zuchu yeye alikuwa ameongeza ongeza tu mashairi machache pale. Kwa hiyo kazi ilikuwa ni kama hivyo.
Kwa hiyo mama ndo kamchamba ex wa Diamond manake kwa ufupi.
Usinigombanishe ndugu mwandishi. Mimi nazungumzia, sijasema swala la kuchambana, ila nazungumzia mashairi mengi yalikuwa
Ila mashairi si yameelezea kabisa, hujalipiwa kodi, sijui hela ya pango.
Direct kabisa.
Swala la kulipiwa kodi mjini hapa ni wengi, sio huyu ambaye tu anasemekana ameambiwa, ni wengi ambao hawajalipiwa kodi. Kwa hiyo mimi naamini ni mashairi tu ya kawaida ambayo mama yeye aliamua kuyaweka, weka hivi weka hivi, itaenda mjini, na kama unavyoona imeenda mjini. Swala la kulipiwa kodi ni watu wengi ambao hawajalipiwa kodi, sio lazima tu awe yeye ambaye mnamsema. Kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Kidodi ni nani?
Sasa hapo swala la kidodi mimi mwenyewe vile vile nashindwa kuelewa. Sijui inakaa kwenye engo gani, lakini
Kuna kidodi, kuna king'ang'a. Ukimwambia hivyo mtu anakuwa anaelewa na mule limetajwa.
haya, labda nikuulize, King'ang'a wewe unamjua ni nani?
Zuchu.
Kwa nini King'ang'a?
Sababu Kamganda Mondi.
Walioganda mbona wengi? Kwa hiyo wewe ukizungumzia neno huyu bwana king'ang'anizi, kwa huyo Zuchu huyo. Kwa hivyo ni vitu vya kawaida tu.
Luba
Bwana huyu Ruba huyu, mbona hayo maneno yalikuwa yanatumika muda tu, bwana huyu king'ang'anizi, king'ang'a. Kwa nini awe Zuchu tu ndo king'ang'a? Ving'ang'a wengi. Kwa hiyo mimi leo tena nisilitumie neno king'ang'a kwamba nikishasema king'ang'a hapa nimemtaja Zuchu hapa. Hapana, hilo swala halipo. Hilo swala halipo. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu ambavyo mimi sijui, labda wao kwa undani wao wanaweza wakawa walimaanisha hivyo, lakini mimi sioni, kwa sababu hata mama naye alivyokuwa anaandika yale maandishi, unajua kama ingekuwa yana hivyo vitu ambavyo vinazungumzwa kipindi wanafanya huo uandishi, at least ningekuwa naona hizo reaction za bwana hivi na hivi, weka mwekei, lakini bibi mkubwa alikuwa tu akiandika weka hivi weka kawaida, yuko normal tu. Kwa hiyo mimi siamini. Alafu nafikiri kwa watu ambao wanamfuatilia Khadija Kopa, hivyo ni vitu vya kawaida tu tangu mziki wake wa miaka hiyo, ni vitu ambavyo yeye anavifanya, ni vitu tu vya kawaida.
alikuwa anafanya kipindi akiwa amekwazika au anagombana na mtu, ndio maana akawa anamuita Malkia wa Mipasho. Kipindi kile wakikwazana tu katika mambo ya taarabu, anatia habari zake mjini Mipasho, na ndio maana ili watu wakaunganisha doti, wakaona hii, kaamua kuuvaa sasa ugomvi wa mwanae, akaamua kumwandikia, akampa mwanae Mipasho. Na nyinyi pale mlikuwepo, ikitajwa neno kodi mnapiga kelele, mnashangilia.
Sasa ukizungumzia hivyo ni kushindwa tu kufuatilia mambo, sijui kama unanielewa. Ukifuatilia kuna baadhi ya nyimbo, kwa mfano Mama Khadija Kopa aliwahi kushirikishwa na Diamond, kuna nyimbo inaitwa Nasema Nawe, miongoni mwa nyimbo ambazo amechamba kupita maelezo humo. Lakini ukiangalia haikuwepo hizo issue ambazo nyinyi mnazizungumzia. Hiyo ni asili ya yule mama, yani kwamba hiyo ndio identity yake, yani ili umtambue Khadija Kopa utamtambua kwenye mashairi fulani ya michambo, na hiyo ndio radha ya watu wa mwambao wa pwani wanaita wenyewe. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vipo na ndio aina yake Khadija Kopa iliyomtambulisha tangu miaka hiyo. Nasema Nawe alikuwa na ugomvi na nani? Maana kina Nasma walikuwa tayari washatangulia mbele za haki. Khadija Kopa na ugomvi na nani kwenye Nasema Nawe? Lakini amechamba ile ile. Kwa hiyo ni aina yake ya mziki, japokuwa watu wanaunganisha matukio, labda kwa sababu hii ilikuja na tukio fulani, wamejaribu kuunganisha ndo wameenda kupata iko kitu, lakini mimi siamini kabisa kwamba lengo lilikuwa ni hilo. Mimi naamini ni nyimbo kama nyimbo zingine iliwekwa, nafikiri na watu wanaruka nazo. Kwa ukitaka kuamini watu wanaruka nazo. Kuna watu tayari wanaanza kuambiana huko umelipiwa kodi na nini na nini hivi na hivi sijui na nini umenyimwa kodi. Unaelewa? Kwa hiyo ni maisha ambayo yapo huku Uswahilini au mitaani na watu wanayaishi na watu nyimbo wamepokea na wanaishi nayo, yani wanaendelea kuitumia kwa sababu iko kitu ambacho wanakiishi kila siku.
Ile ni ngoma ambayo tunatarajia itoke ama ni imeishia pale tu ili mukele tu watu afu habari nyingine ziendelee?
Nafikiri tumeiplan iwe kama ngoma. Kwa mimi ambavyo nilivyoitwa pale, iliplaniwa iwe kama ngoma, na ndio maana ilikuwa ina kila kitu pale, inarekodiwa na vitu vingine, inafanyika kabisa, ni ngoma kama ngoma. Sasa sijajua kama wao wataamua kuitoa au hawataamua kuitoa. Msije tena mkaniuliza bwana, ulituambia mbona haijatoka. Huo ni uamuzi wa mtu.
Kwa hiyo Zuchu kaamua kumtungia nyimbo mke mwenzie.
Huo mtazamo wenu sasa, huo mtazamo. Lakini mimi sina imani hiyo. Mimi naamini ni nyimbo kama nyimbo zingine. Nyimbo kama nyimbo zingine, hamna mtu yeyote ambaye Zuchu bwana ni ile brand ni kubwa bwana. Hawezi.
Kama nyimbo ambayo inarelate na mambo ya mke mwenzio alishai kuitoa ile sina ubaya, naijua hii imekuwaje hii.
Sasa hapo ndo la kujiuliza, kipindi anaitoa ile alikuwa na shida na nani? Kwa hiyo tuamini tu ndo mziki upo, kuna muda unahitajika utoe nyimbo fulani japokuwa huna issue hiyo. Kwa hiyo ni kitu tu cha kawaida. Kwa hiyo hata ile sina ubaya aliitoa akiwa hana ubaya na mtu yeyote, lakini akaitoa, hana mke mwenza lakini akaitoa. Kwa hiyo hata hii ilivyotoka, nafikiri ni kwa vile tu haya matukio yameungana kati ya hii nyimbo na hilo sakata, ndio maana watu wameamua sasa kuiunganisha, lakini haina ukweli wowote au haina maana yoyote, sio jambo la kulizingatia kwa watu ambao wanajitambua.
Bora show yenu kubwa kabisa mliwahi kulipwa ni kiasi gani?
Show ni nyingi, nikikumbuka show ni nyingi, lakini kubwa kabisa nafikiri ilikuwa ni milioni 50 kwenye matamasha ya kundi.
Ipi hiyo?
Ile nafikiri tulifanya no, nafikiri ilikuwa ni ya Norway ndio ambao show ambao tulilipwa pesa nyingi zaidi.
Mloenda Ufaransa.
Kwa kama M50 mpaka tunafika hapa ile. M50 ile.
Ile ya Mondi pia mlipiga pesa ndefu kidogo.
Mondi ana baya, Mondi mnacheza mnapigwa milioni 40, 30, tunachukua hela nyingi. Kwa Mondi naye hana baya mwanetu. Na tunapiga hela.
Bwana, sisi tunashukuru kwa muda wako, na watu wanakupataje katika mitandao yenu ili watu pia ambao wa uwezo wa kati au mnafanya na matajiri peke yake?
Nafikiri swala la kibiashara ni swala tu la mazungumzo. Sisi tunafanya show, kama tutakubaliana, tunaelewana, bwana tutafute, sisi tunakuja kukufanyia shughuli yako, haijalishi uwe na kiwango gani, kwa sababu sisi tunakuja na wewe unavyotaka. Kwamba tutakuja kwamba wewe umetualika kwa kiasi kadhaa, basi tutakuja, hatuachi hela.
Mwache hela.
Sisi hatuchagui kwamba kiasi kadhaa, sisi yoyote atutafute, tutafanya naye kazi. Ni swala la
Wanakupataje katika mtandao wenu wa Instagram?
Instagram sisi wakitutafuta kama Spark Media Kigoma, basi wanatupata.
Bwana umetisha.
Nashukuru.